Simamia TV na Simamia.com mjadala, na jina langu ni Uncle G, lakini katika mjadala wa leo siko peke yangu, niko na mwenzangu
Mbwa Afrika ambaye anapatikana ndani ya Simamia TV tukiliongoza hili jahazi la mjadala moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Lakini katika msimu huu wa sikukuu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, tunakupa fursa ya wewe mtazamaji wetu, wewe mfanyabiashara ambaye unatamani kutangaza, basi sehemu sahihi ya kuja kutangaza biashara yako na ikaonekana na kutazama na watu wengi, ikawafikia watu wengi zaidi duniani, sio Tanzania, ni sehemu pekee Simamia TV. Tunakupa fursa hiyo kwa gharama nzuri na ambayo wewe mwenyewe utaifurahia.
Inapofika Disemba 1 kila mwaka, namaanisha kila tarehe 1 ya mwezi wa 12 ni maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Na katika taifa la Tanzania Disemba 1 hii maadhimisho ya ukimwi kitaifa yameadhimishwa pale katika jiji la Mbeya, wenyewe wanasema Green City.
Yes. Green City.
Na kauli mbiu ilikuwa ni kwamba zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo haikuwa inaangazia ukimwi peke yake, bali pia kutokomeza magonjwa ya mlipuko.
Mengine
Tukizungumzia yani ile kidunia ni kwamba watu takribani milioni 37 wanakabiliwa na tatizo hilo la ugonjwa wa ukimwi duniani. Kwa hiyo watu milioni 37.
Duniani.
Lakini hapo hapo ni kwamba katika idadi hiyo ya milioni 37, robo tatu yake, yani robo tatu ya watu wanaokabiliwa na ukimwi wanapatikana chini ya jangwa la Sahara, ambapo ukanda wa jangwa la Sahara kwa Afrika.
Robo tatu. Ukanda wa jangwa la Sahara kwa Afrika.
Maana yake idadi kubwa ya waathirika wa ukimwi wanapatikana Afrika.
Afrika unajua, ni sehemu ambayo magonjwa mengi mpaka tuyafahamu inakuwa ni tayari yameshashamiri. Kwa sababu gani? Unajua mara nyingi ukiangalia tafiti nyingi za maradhi mengi yanaanzia wanayagundua kwa wenzetu kwamba bwana kuna ugonjwa fulani.
Upo.
Wakishayagundua ndio wanaanza kuyafanyia kazi, alafu ndio sisi huku sasa tufikia tunakuja kupata elimu polepole. Wakati huo tunakuwa tayari tulisha athirika.
Athirika
Tofauti na huu ugonjwa wa uviko ambapo kidogo ilikuwa ni rahisi kutufikia kwa sababu ulikopo kidunia ilikopo kama kuja kwa kasi, kwa na sisi tukaupata kwa haraka, tukapata mbinu mbadala ya
kwa kasi, pambana nao.
kupambana nao, angalau tunaishi vizuri. Kwa hiyo ukiangalia ugonjwa kama ukimwi wakati umeingia miaka ya 80 huko ndo kwa Tanzania huku imekuwa au Afrika umeugundua kwamba bwana huo ugonjwa upo.
Wameigundua,
Ulikuwa tangu muda, lakini ulipofika watu walikopo hawajagundua.
kugundulika, hawajagundua,
Wanatumia madawa ya kienyeji nini, mtu anashangaa mara amepoteza uhai. Kwa hiyo wakati umekuja kugundulika sasa kwamba ni ugonjwa na pia kwetu upo, tayari wengi walisha athirika.
walishathirika.
Kwa hiyo na elimu mpaka ije kutoka ikatolewa polepole, si unajua jinsi ya watu kupokea pole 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 pole, mwisho wa siku wamekuja kuelewa. Wakati huo watu wengi washa, na ndio maana kuta ukanda wetu wa Afrika umekuwa ni rahisi sana kwa watu kusema asilimia kubwa, robo tatu wapo kwenye jangwa la ukanda wa jangwa la Sahara.
Jangwa la Sahara. Sasa tukirudi Tanzania, hebu turudi Tanzania sasa. Tanzania kwa experience yangu ya maisha ya uswahilini, ya maisha ya mtaani, mimi naona swala la ukimwi limechukuliwa ni jambo la kawaida, na watu wametengeneza mazingira hususan vijana kwamba hata kama mtu ana ukimwi anaishi tu, kwa sababu siku hizi kuna dawa za kufubaza virusi.
Ya, watu wamechukulia kawaida kwa sababu ukiangalia watu ambao tunaishi nao mitaani, sisi tunaishi mitaani ambapo jamii kubwa ipo huko na uswahilini tumeishi sana, ndio tupo huko.
Ipo huko.
Waweza ukaona vijana ukikaa nao kijiweni, anakwambia bwana, utakulaje pipi na maganda yake, yani hamna utamu.
Hawatumii kinga.
Hawatumii kinga. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vijana wengi wameathirika. Na ukiangalia watu wengi, kuna wengine wanazaliwa nao, wanakuwa nao, unakuta mtoto mzuri kanawili nini, kuta kijana handsome kanawili yuko vizuri, lakini anao ni ngumu, huwezi kumgundua mtu kwa macho.
Iko vizuri. Na siku hizi kumgundua mtu mwenye ukimwi kwa macho ni ngumu.
Kwa hiyo vipimo vya macho vimekuwa ni vingi, ukimwangalia kanaona anasema mtoto mashallah, kwa hiyo anaenda tu yani Kichwa kichwa, mwisho wa siku anaingia na mtu kutoka hadharani, mtu kusema bwana, mimi nina virusi vya ukimwi ni wachache sana, na ni ngumu.
Ni wachache. Lakini hata zoezi la upimaji hususan kwa watoto wa kiume limekuwa ni changamoto. Watu wengi kusema kwamba pengine wanapima na nini, inakuwa ni changamoto sana kwao. Hivi kwa nini watu wanaogopa kupima?
Na alafu hii sio kwa watoto wa kiume tu, hadi wa kike. Unajua wa kike inakuwa ni rahisi kupima kwa sababu pale unapokuwa wajawazito wazazi, kwa hiyo ni lazima kupima, ni lazima.
Wajawazito. Lakini siku hizi mwanaume lazima aende na mwanamke kliniki.
Sasa vipi mtu ambaye amejazwa ujauzito alafu mwanamume wake amemkimbia?
Pana changamoto.
Anaenda na nani?
Pana changamoto.
Ina maana anaenda peke yake, atakutwa nao au hana. Huyu mwingine ambaye hajaenda atajijuaje? Lakini kuna wengine wamekuwa wanajipima kwa macho kwamba mama nani kapima hana na mimi niko fresh.
Niko fresh.
Wakati ukiangalia kuna michepuko, kuna
Na siku hizi watu kuwa na wapenzi wengi imekuwa ni cha kawaida sana.
hata wanasema wenyewe wawili wawili sijui ndo nini, yani wana nyimbo zao pia wanaimba. Hata jamii wasanii wetu pia nyimbo zao pia tofauti na zamani. Ukimsikiliza Feruzi atakwambia alikuwa anatuimbia nyimbo ambayo hadi ilimpa tuzo.
Hapa nilipo nipo kitandani, starehe zimeniacha matatani, kupona tena mimi haiwezekani.
Kwa ni kwa hiyo unakuta zilikuwa zinahamasisha watu kuacha kitu hicho na kuchukua tahadhari, lakini sasa hivi kusikia kuwa wawili wawili sijui nini na nini siku hizi kuwa peke yako sijui nini, tafuta wa kwako.
Yeah. Zinahamasisha. Zinahamasisha.
Sasa unakuta wasanii wetu pia wanajisahau, wanajisahau pia, walitakiwa na nyimbo.
Wanaimba madanga nini nini.
Tunajua siku hizi sanaa imekuwa ni pesa, ni ajira, lakini unapofanya ajira pia unaangalia na impact kwenye jamii, kuna impact gani, kuna matokeo gani?
Na msanii ni kioo cha jamii.
Na msanii ni kioo cha jamii, ukiachana na hizo kiki zao, lakini wanaiga.
Kila anachokifanya wanaiga.
Unaona msanii huyu mara leo katoka na huyu, kesho katoka na huyu, kesho kutwa katoka na huyu, mara kwa huyu, mwisho wa siku sasa kwenye jamii wanaiga nini? Tofauti na zamani ulikuwa usikii skendo labda Feruzi labda au Professor Jay ukamsikia na skendo gani? Ulikuwa usikii. Ukimsikia Professor Jay utamtaja katoa wimbo wa ndio mzee au sio mzee. Au ukimzungumzia Feruzi katoa wimbo. Ukisema mzungumzie labda Alikiba kipindi hicho unataja labda kaimba Cinderella, lakini sasa hivi ukitaja msanii utasikiliza labda utaambiwa bia tamu. Sijui wewe mara utasikia sijui nataka kulewa. Sijui ukisikiliza huku utasikia sijui
Mi mtu ambaye nampongeza, msanii huyu kiukweli ameendelea kuishi kwenye maadili 20%.
20 pa.
20% ameendelea kuishi kwenye maadili. Lakini pia tunaona hata Ommy Dimpoz hana skendo.
Hana skendo mwenzetu.
Hana skendo hizi
Huwezi kumsikia sijui katoka na nani, sijui katoka na nani. Sidhani, nilisikia mara moja tu Wema Sepetu, lakini baada ya hapo hatujasikia rumors zozote.
enzi hizo. Basi mtazamaji, unaweza ukatuandikia maoni yako kuhusiana na athirika wa ukimwi na jinsi gani pia watu wanatakiwa kuchukua tahadhari, maana ukimwi upo, ukimwi unaua, ukimwi hauna dawa, ukimwi tunaweza tukasema hauna kinga pia, japokuwa wanasema kondom ina kinga, lakini usitumie kondom kwa kigezo kwamba huwezi kupata ukimwi.
Lakini pia usiogope, ukipata nafasi nenda kapime. Kujua afya yako ni vizuri.
Ukigundulika,
Ukigundulika unao, kuna utaratibu utagewa na daktari kwa jinsi ya kuishi na utaishi kama mtu mwingine wa kawaida, lakini usifanye makusudi ukaona mtoto wa fulani labda Zena sijui Ashura sijui Joyce sijui nani ukamfuata kwa makusudi, kwa sababu kuna dawa za kufubaza ugonjwa huo, ukafanya makusudi.
madaktari wanakuelekeza. Na kuna wengine na kuna wengine
Usifanye hivyo. Kama utakutwa nao, ishi vizuri kiutaratibu mzuri kabisa ambao utakufanya wewe uishi kwa muda mrefu kama mtu mwingine yoyote, ukafa tu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa ambaye wewe bado hujaambukizwa virusi vya ukimwi, basi chukua tahadhari, baki njia kuu ambapo ndio salama kabisa kwa wewe ambaye upo kwenye mahusiano. Tunajua vijana wengi wana mihemko, wanapofikisha tu umri fulani wa kubarehe wanakuwa wanaendaenda tu, yani kuna vibenteni siku hizi, kuna madanga, sijui kuna mambo mengi yapo mtaani, kuna wanaolelewa, kuna wanaolea.
Wanachemka. Upuuzi mwingi sana.
Kwa hiyo angalia mnaowalea ni kina nani, wanaowalea kina nani, ili kuepuka matatizo.
Na kingine hapo, wakati tunamalizia kipindi chetu, ni kwamba kwako wewe ambaye tayari umeathirika, usifanye makusudi kuwaambukiza wengine ambao bado hawajaambukiza.
Wengine
Sikiliza ushauri wa daktari, inatosha. Tuandikie maoni yako hapo, na hivi ndivyo tunamaliza mjadala wetu katika siku ya leo. Ulikuwa nami Uncle G, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
Mwafrika ambaye tulikuwa sote pamoja, lakini tukukumbushe kuelekea msimu wa sikukuu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, uje kutangaza nasi Simamia TV kwa gharama nafuu na rafiki kabisa.